Sema leo ni siku ya habari njema. Kila habari mbaya kwenye maisha yangu itabatilishwa, itaharibiwa, itageuzwa, itakuwa habari njema. Na leo tuna tafakari juu ya Roho Mtakatifu kama mgeuza au anayebadilisha habari, badilisha habari mbaya kuwa habari njema. Kwa hiyo tunasema unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Sema kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu, ukaongozwa na Roho Mtakatifu, ukafundishwa na Roho Mtakatifu, ukasimamiwa na Roho Mtakatifu, ukaelekezwa na Roho Mtakatifu, ukafundishwa na Roho Mtakatifu, ukatakaswa na Roho Mtakatifu, habari mbaya itabadilishwa kuwa habari njema. Kwa hiyo tukio la ujio wa Roho Mtakatifu kwa kweli ni tukio ambalo linakamilisha au linafikisha kilele cha kazi ya Yesu Kristo, kazi ya ukombozi, kazi ya msalaba. Kilele cha ile kazi au matokeo ya juu kabisa ya ile kazi ni achilio au ni ujio wa Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu anayekuja analeta uzima, anatia uzima. Huyo Roho Mtakatifu anapokuja anaongoza. Huyo Roho Mtakatifu anapokuja ndiye anayetenda kazi zote za Mungu. Kama kuna ugonjwa, Roho Mtakatifu ndiye anayeondoa ugonjwa, akaweka uzima, akaweka afya njema. Kama kuna kifungo, huyu Roho Mtakatifu ndiye azitendaye kazi zote. Sema ndiye atendaye kazi zote. Sema ndiye atendaye kazi zote. Kwa hiyo tamani sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Tamani, mwambie jirani yako tamani sana. Tamani sana. Tamani sana kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Unapojazwa Roho Mtakatifu, kuna mabadiliko ya lazima ya automatically yanakuja kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Unapojazwa Roho Mtakatifu, habari mbaya zilizokuwa kwenye maisha yako zinaanza kubadilishwa kuwa habari njema. Na kitabu cha Luka sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza, Luka sura ya 4 mstari ule wa kwanza, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Haleluya. Biblia tuambia Yesu aliongozwa hali amejaa. Sema hali amejaa. Sema hali amejaa. Sema hali amejaa. Hali amejaa Roho Mtakatifu. Alirudi kutoka Yordani akaongozwa na huyo Roho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo alipoenda kule Yordani, mahali ambapo alipata ubatizo, na Biblia inatuambia mbingu zikafunguka na Roho wa Mungu akateremka akaja juu yake akamjaza. Sema akamjaza. Sema akamjaza. Hapo anamjaza tayari kuanza ile kazi ya kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema katika ulimwengu huu. Haleluya. Mpe Mungu tukufu kwa makofi mengi na vigelegele. Anajazwa Roho Mtakatifu tayari kwa kuanza ile kazi ambayo ilimleta hapa duniani ya kubadilisha habari mbaya ambayo ni kazi ya Ibilisi. Sema habari mbaya ni kazi ya Ibilisi. Habari mbaya ni kazi ya shetani. Ni kazi ya shetani. Kwa hiyo Yesu anajazwa Roho Mtakatifu ili aanze ile kazi yake njema ya kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema. Anaanza kuhubiri habari njema, na ile habari njema anayoitangaza inabadilisha habari mbaya ambayo ni kazi ya shetani. Biblia inatuambia akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu akaongozwa hadi kwenda Jangwani. Na kule jangwani kwa siku 40 Yesu akafunga hali akijaribiwa na Ibilisi. Na alijaribiwa kwa kila namna, lakini Biblia inatuonyesha kwamba alishinda yale majaribu yote. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo majaribu ya Ibilisi ni habari mbaya. Majaribu ya Ibilisi ni habari mbaya. Unaweza ukayashinda, unaweza ukayageuza na yakaleta habari njema kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Pigie Roho Mtakatifu makofi mengi na vigelegele. Na baada ya hapo Yesu akafanya kazi zake akiwa amejazwa Roho Mtakatifu mpaka akamaliza kazi zake, mpaka akaenda msalabani. Alipomaliza kazi zake, wakati anaondoka kwenda mbinguni, anawakabidhi mitume wake wale aliokuwa nao kwa miaka kama 3.5, akiwa nao akiwafundisha, akiwatrain, akiwafunza, akiwaelekeza namna mbalimbali. Wakati anataka kuondoka, anawapa jukumu la kuendelea kubadilisha habari mbaya duniani na kuwa habari njema. Anapowakabidhi lile jukumu, Yesu anawaambia, lakini msiondoke kwanza Yerusalemu, msubiri mpaka Roho Mtakatifu aje, maana huyu ndiye atakayewasaidia, huyu ndiye atakayewafundisha, huyu ndiye atakayewaongoza, huyu ndiye atakayekuwa pamoja nanyi, huyu atawapa nguvu za kuweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema. Haleluya, haleluya. Angalia Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Hata ilipotimia siku ile ya Pentekoste, Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ile ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya, haleluya. Siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu anawakuta wako mahali pamoja. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa tatu. Biblia inasema kwamba mstari wa pili kwamba hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, akawaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Sema baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo Yesu anakutana nao, katika kuagana nao anawaambia bakini Yerusalemu. Sema baki Yerusalemu. Sema baki Yerusalemu. Kwa hiyo anawaagiza wabaki Yerusalemu, wasije wakatoka, wasije wakaanza kazi ya kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema bila kujazwa Roho Mtakatifu, akijua wakifanya hivyo itakuwa ni hatari na watashindwa. Lakini wakisubiri kwanza wakajazwa Roho Mtakatifu, yeye ndiye mwenye mbinu, yeye ndiye mwenye ujuzi, yeye ndiye mwenye uelewa, yeye ndiye anawezesha kwa kila namna kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema. Unanielewa ninachokisema? Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Tunasema unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Sema kwa kujazwa Roho, kwa kujazwa Roho. Na Yesu baada ya kuwa amejazwa Roho Mtakatifu akaanza kazi, akakutana na Ibilisi akamjaribu kwa siku 40 na Yesu akashinda. Baada ya kuwa amemjaribu kwa kila namna, Yesu akashinda, akaendelea na kazi yake. Na wakati yeye anamaliza ile kazi, sasa ameshawaandaa watu Wa kuendelea kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema, anaondoka, anawaambia msiondoke kwanza Yerusalemu mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja. Ule mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Biblia inatuambia alipokuwa amewaambia hivyo kwamba mtapokea nguvu, mtajazwa na Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa nani? Nanyi mtakuwa nani? Sema kwa sauti, nanyi mtakuwa nani? Nanyi mtakuwa nani? Mashahidi wa nani? Mashahidi wa nani? Sema kwa sauti kama una uhakika. Mashahidi wa nani? Mashahidi wa nani? Mashahidi wa nani? Kazi ya mashahidi wa Yesu ni nini? Kazi ya mashahidi wa Yesu ni nini?
Kushuhudia.
Kushuhudia nini? Kushuhudia nini?
Habari njema.
Kushuhudia nini?
Habari njema.
Kwa nini unashuhudia habari njema? Kwa sababu kuna habari mbaya. Haleluya. Kwa hiyo unawapelekea watu habari njema ili waachane na habari mbaya, wachukue habari njema, maisha yao yabadilike. Haleluya. Haleluya. Kwa nini unashuhudia habari njema? Kwa nini unashuhudia habari njema? Habari mbaya ni kazi ya nani? Habari mbaya ni kazi ya nani? Watoto, habari mbaya ni kazi ya nani? Habari njema ni kazi ya nani? Habari njema ni kazi ya nani? Haleluya. Haleluya. Na ili uifanye hiyo kazi unahitaji kujazwa na nani? Unahitaji kujazwa na nani? Haya, piga makofi kwa Roho Mtakatifu anayekujaza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nimesema habari mbaya. Unaweza ukanipa mfano wa habari mbaya unayoifahamu? Habari mbaya ni habari ya namna gani? Habari mbaya ni habari ya namna gani?
Magonjwa.
Maana karibu tunamaliza hii kozi. Sasa takiwa ujue darasa limefikia wapi. Haleluya.
Amen.
Kama kuna watu wanarisiti basi warisiti tujue. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kama kuna watu wafaulu basi tuwachukuliwe wapelekwe tuition. Wasiendelee. Haleluya. Nasema nimeuliza habari njema, habari ya Yesu. Si ndio hivyo? Habari njema kazi ya nani? Habari njema ni kazi ya nani? Habari mbaya ni kazi ya nani? Habari mbaya ni kazi ya nani? Kwa hiyo anayetangaza habari mbaya ni mtumishi wa nani? Anayetangaza habari mbaya ni mtumishi wa nani? Anayetangaza habari njema ni mtumishi wa nani? Wewe ni mtumishi wa nani? Wewe ni mtumishi wa nani? Unatangaza habari gani? Unatangaza habari gani? Jipigie makofi angalau matatu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Habari mbaya ni habari ya namna gani? Habari mbaya ni habari ya namna gani? Mkono. Habari mbaya ni habari ya namna gani? Vifo. Magonjwa. Kuchinja, kuharibu. Umaskini, habari mbaya sana hiyo. Kuabudu shetani ni habari mbaya kuliko zote. Nini? Madeni. Habari mbaya. Madeni yanasababisha tubadilishe njia. Madeni yanasababisha ubadilishe laini ya simu. Haleluya. Madeni yanasababisha magonjwa mengi. Habari nyingine mbaya ni ipi? Kushindwa ni habari mbaya. Habari nyingine mbaya ni ipi? Hofu, habari mbaya. Nyingine ni ipi? Kukata tamaa, habari mbaya. Habari nyingine mbaya ni ipi? Ajali. Uchungu. Uchungu, habari mbaya. Haleluya. Kwa hiyo habari mbaya ni nyingi, lakini kwa ufupi habari mbaya ni habari yoyote inayoleta kilio, habari yoyote inayoleta huzuni, habari yoyote inayoleta maombolezo, habari yoyote inayoleta kukosa amani, habari inayokuja ikaondoa furaha, habari mbaya. Haleluya. Haleluya. Mfano wa habari njema. Habari njema ni ipi?
Habari njema ni ipi? Furaha, eh? Amani, habari njema, eh? Upendo, habari, pigia makofi upendo jamani. Habari njema, eh? Habari nyingine njema, uzima ni habari njema. Badala ya mauti unapata uzima. Habari nyingine njema ni ipi? Matumaini. Badala ya kukata tamaa unakuwa na matumaini. Habari nyingine njema ni ipi? Kupata kazi. Habari njema hiyo. Kwa hiyo kati ya habari njema tuliyoipata wote hapa ni kazi. Sema mimi nina kazi. Kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini? Kwa hiyo hapa sina mtu ambaye hana kazi. Kuna mtu hana kazi mahali hapa? Kuna mtu hana kazi mahali hapa? Piga makofi kwa Yesu. Watu wote wana kazi hapa. Haleluya, haleluya. Watoto, si mnayo kazi eh? Kazi yenu ni nini? Kutangaza habari njema. Haleluya. Haleluya. Na kila kazi na malipo. Unanisikia? Biblia inasema kila kazi na malipo. Kazi njema ina malipo mema. Kazi mbaya ina malipo mabaya. Kwa hiyo kama unafanya kazi ya kutangaza habari njema, unafanya kazi yenye malipo mema. Jipigie makofi kwa sababu fungu lako ni jema. Iende mbele injili hiyo, iende mbele, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele, iende mbele injili hiyo, iende mbele, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele. Inaponya injili hiyo, yaokoa injili ya Yesu, yatakasa injili hiyo, yatakasa injili ya Yesu.
Inaponya, yaokoa, yatakasa, yatakasa.
Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema
Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio
ndio maana tunasema iende mbele, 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 ndio maana tunasema iende mbele.
ndio maana ndio maana ndio maana ndio maana
Piga makofi mengi kwa Bwana. Kwa hiyo wewe ni ajenti wa habari ipi? Wewe ni ajenti wa habari ipi? Wewe ni ajenti wa habari ipi? Kwako watu wanapata salio gani? Unalo salio la habari njema? Unalo salio la habari njema? Mtu akija kwako anapata habari yoyote njema? Akitaka habari kama ya milioni hivi anapata? Haleluya, haleluya. Sio kama wale mawakala wanaofanya kazi za 50,000 50 tu 20,000, kiani unataka 500,000 hana. Huyu malipo yake ni madogo madogo sana. Haleluya. Maana kadiri unavyotoa toa milioni 3, maana yake gawio lako linakuwa ni kubwa. Haleluya. Mawakala wa habari njema. Haleluya. Nataka nilete mifano miwili ya watu ambao Biblia imewaonyesha. Biblia imeonyesha habari nyingi za jinsi Roho Mtakatifu alivyobadilisha habari mbaya kuwa habari njema. Na nataka nilete mifano miwili ambayo inafanana lakini inatofautiana. Hii mifano ni ya watu wawili wenye jina linalofanana, lakini na watu walikuwa na habari mbaya, lakini baadaye Roho Mtakatifu alipoingilia kati, wale watu wote wakageuka, basi wakaweza kufanya habari njema. Kuna watu mmoja yuko Agano la Kale na mwingine yuko Agano Jipya, lakini hao watu wote wana jina moja. Hicho ni kitendawili. Haleluya. Nataka nikuletee kitendawili. Haleluya. Mmoja yuko Agano la Kale, mwingine yuko Agano Jipya, wana jina linafanana, wana habari mbaya, baadaye habari njema. Tendawili. Kitendawili. Mmoja Agano la Kale, mwingine Agano Jipya, wana jina moja, wana habari mbaya, wakabadilika kuwa habari njema.
Paulo. Adam.
Aliyesema Sauli amepata. Haleluya. Sema tendawili. Kwa hiyo mmoja Agano la Kale, mwingine Agano Jipya. Wana habari mbaya, baadaye wana habari njema. Wana jina linalofanana. Sawa. Haleluya.
Hebu angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19. Samueli wa kwanza, utasahau hicho kitendawili kwenye mtihani kitakuwepo hicho. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari ule wa 18 hadi wa 24. Samueli wa kwanza mstari wa 19, sura ya 19 mstari wa 18 hadi wa 24. Biblia inasema hivyo Daudi akakimbia. Hivyo Daudi, tumefika wote hiyo Samueli wa kwanza. Umefika Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 18 umeuona? Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayoti. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia yule Daudi yuko katika Nayoti huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri, Samueli amesimama kama mkuu wao, Roho ya Mungu ikawaijilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Haleluya. Sauli anamtafuta Daudi amuue, kwa sababu ameona sasa Daudi anakuwa ni tishio la ufalme wake. Na Daudi anakimbia, anaenda kwa nabii Samueli. Anafika kwa nabii Samueli ambaye ndiye aliyempaka mafuta, akimwandaa kuwa mfalme akimwandaa kwa ajili ya kazi hiyo, kwa ajili ya kazi ya kuchukua ufalme. Anafika kwa Samueli ambaye Samueli pia ndiye aliyempaka mafuta yaani Sauli awe mfalme. Anafika kwa Sauli, kwa Samueli, wanaondoka wanaenda sehemu moja inaitwa Nayoti, na hapo kulikuwa na chuo cha manabii, na huyu Samueli ndo alikuwa anasimamia, ndo alikuwa kiongozi wao, ndo alikuwa mkuu wao. Na wakiwa katika shughuli yao ya kutabiri, ghafla Sauli anatuma wajumbe, anapata taarifa kwamba yule Daudi unayemtafuta amekimbilia Nayoti, yuko huko kwa Samueli. Kwa hiyo akatuma wajumbe waende wamkamate na yamkini wapate kumuondoa. Sasa wale watu waliowatuma ili waende kuangamiza, waende kuharibu, walipofika pale Nayoti, Samueli amesimama na manabii wapo wanatabiri, manake Roho Mtakatifu yuko kazini. Haleluya, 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 haleluya. Walipofika mahali pale, kabla hawajafanya kazi yao ya kuharibu, maana walikuwa ni wajumbe wa habari mbaya. Sema wajumbe wa habari mbaya. Walikuwa ni wajumbe wa habari mbaya, walikuwa wamekuja kufanya kitu kibaya. Na wanapofika pale, kabla ya kufanya kile kitu kibaya ambacho Sauli amewatuma waje wafanye, Biblia inasema wakajazwa, wakaingiliwa na Roho Mtakatifu. Roho ya Bwana ikawaingia, wakaacha ubaya wao, wakaanza kutabiri. Haleluya, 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 haleluya. Unaona mambo ya ajabu. Haleluya, haleluya. Mko kwenye ibada ya aina hii na neno la unabii linapita, na wana wa nabii mmekaa mahali hapa, wachawi wanatumwa, shetani anamtuma ajenti wao mchawi, nenda kwenye ibada mahali fulani ukafanya uharibifu fulani. Anapofika anakuta upako umejaa, badala ya kufanya uchawi wake anajazwa na Roho Mtakatifu, anaokoka, anaanza kusema Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kama yuko mchawi mahali hapa leo, atajazwa na Roho Mtakatifu, ataokoka, ataanza kutabiri habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana,
Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele.
Haleluya, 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 haleluya. Roho Mtakatifu anabadilisha habari mbaya kuwa habari njema. Wale waliotumwa kufanya mabaya wanajazwa na Roho Mtakatifu, wanaacha mabaya yao, wanaanza kusema mambo mazuri, wanaanza kufanya mambo mazuri. Nasema hili liwe kwako fungu lako katika jina la Yesu Kristo.
Wabaya watakapotumwa kwako wakutane na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, na yale na hiyo Roho Mtakatifu akawabadilishe, badala ya kukutendea mambo mabaya wakutendee yaliyo mema katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Wachawi waje nyumbani kwako kuroga, badala ya kuroga wakija wakute Roho Mtakatifu amefunika nyumba yako. Haleluya. Badala ya kuroga waanze kuimba, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza,
Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza, Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Haleluya. Haleluya. Nasema Roho Mtakatifu akufunike. Roho Mtakatifu afunike nyumba yako. Roho Mtakatifu afunike kazi yako. Roho Mtakatifu afunike biashara yako. Afunike ndoa yako. Afunike watoto wako. Afunike maisha yako. Wabaya wanapotumwa kukufanyia mabaya, wakifika Roho Mtakatifu awajaze, wageuke, badala ya kufanya mabaya wakatende mema katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako inawezekana. Na huu ndio wakati wa kuwezekana. Na huu ndio wakati wa kuwezekana. Haleluya. Biblia inatuambia, hebu tuendelee. Rudi hiyo Samueli wa kwanza 19, tuko mstari wa 21. Naye Sauli alipoambiwa alituma wajumbe wengine wao nao wakatabiri. Haleluya. Akatuma wengine, alipoambiwa wale uliowatuma waende kufanya mabaya wamefika, wameokoka, wala hawajarudi. Haleluya. Maana wakirudi kule ataenda kuwaua. Kwa hiyo wanabaki pale pale, wanaendelea kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wanabaki hapa hapa wakiendelea kumtumikia Mungu. Amen. Amen. Nasema huo upako uwe mahali hapa katika jina la Yesu. Uwe kwenye kanisa hili katika jina la Yesu. Uwe katika kanisa hili katika jina la Yesu. Wabaya wakitumwa wakifika mahali hapa hawatarudi tena kwa shetani. Wataokoka, watamtumikia Bwana. Oh, haleluya.
Amen.
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Wewe unampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Ametenda makuu. Wewe unampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Ametenda. Amen.
Amen.
Amen. Shetani anawatuma hawarudi, wanaokoka. Nasema wanaokoka, wanabadilishwa, wanakuwa watu wema, wanaacha uchawi, wanaacha uganga, wanaacha uzinzi, wanaacha uongo, wanaacha uongo.
Amen. Amen. Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Injili ni tamu. Amen. Injili ni tamu. Inapoingia, inaposhuka moyoni unakuwa kama umepata juisi baridi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba aliposikia wale watu wameenda huko, hawajafanya mabaya, hawajamkamata Daudi, wameenda na mapanga wameweka huko nje, wamechukua Biblia. Haleluya. Wameenda na hirizi, wameachana na hirizi, wameshika Biblia. Oh, Sauli akasema hiyo ni habari mbaya, akatuma wengine. Biblia inatuambia kwamba naye Sauli akatuma wajumbe mara ya tatu, nao pia wakatabiri. Oh, akatuma mara ya tatu, nao wakaenda wakafanya nini? Wakatabiri. Roho Mtakatifu anageuza mabaya kuwa mema. Kisha yeye mwenyewe, sema yeye mwenyewe. Ah, hebu cheka kidogo hapa. Steringi la maadui limetuma wa kwanza. Unajua mambo ya steringi, eh? Ametuma kikosi cha kwanza kimeenda, hakijarudi. Akatuma cha pili kimeenda, hakijarudi. Ametuma tatu, imeenda, kikundi cha tatu hakijarudi. Sasa steringi la maadui likaamua liende lenyewe. Haleluya, haleluya. Kisha Yeye mwenyewe huyu ni mkuu wa wachawi sasa. Ameamua aende mwenyewe. Sema mkuu wa wachawi. Anaweza kuwa ni mkuu wa wachawi Kigamboni, anaweza kuwa ni mkuu wa wachawi Dar es Salaam, anaweza kuwa ni mkuu wa wachawi Tanzania, anaweza kuwa ni mkuu wa wachawi Afrika. Ameamua mwenyewe aje Keys of Christ ili aone kuna mambo gani hapa. Naye Sauli akatuma wajumbe mara ya tatu, nao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilichoko huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Amesahau Samueli ndiye aliyempaka mafuta. Haleluya! Kwa sababu ubaya umejaa ndani yake, yuko tayari anafanya chochote. Anauliza yuko wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama. Sema akaenda Nayothi huko Rama. Na roho ya Mungu ikamwijia yeye naye. Piga makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tena yeye hakuachwa afike Nayothi. Yeye aliviziwa, alifuatwa njiani. Roho ya Mungu ikamfuata. Biblia inasema roho ya Mungu ikamwijia. Asa, roho ya Mungu ikamwijia. Basi akaenda Nayothi huko Rama na akaendelea mbele huko akitabiri. Anasema na mtu mmoja akamjibu, tazama wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama na roho ya Mungu ikamwijia yeye naye. Akaendelea mbele huku anatabiri. Yaani huko njiani anafanya nini? Anatabiri. Haleluya. Haleluya. Mpaka kufika Nayothi huko Rama. Alipofika, sema alipofika. Sema alipofika. Naye akavua nguo zake. Hey! Kula wachawi linafanywa kitu mbaya. Akavua nguo zake. Mungu akaona huyu lazima apewe dozi ya kutosha. Wale watumishi wake walikuwa wanafika pale wanakamatwa na roho wa Mungu, wanaanza kutabiri. Sasa yeye akaviziwa njiani, hakusubiriwa afike. Alikuwa hatari sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Alikamatwa njiani, ule msafara wake unashangaa, tulikuwa na mfalme anaenda kumkamata Daudi na Samueli, sasa ameanza kutabiri, anasema habari za Mungu, wanashangaa, hawaelewi kinachoendelea. Wamefika, walipofika sasa kwenye uwanja ule, kwenye vile viwanja, haleluya. Kama wameingia tu hapo getini hapo, sema hapo getini tu. Sema hapo getini hapo. Na mimi nasema hapo getini Roho wa Mungu anavizia hapo. Haleluya. Haleluya. Kila geti la Keys of Christ lilipo, Roho wa Bwana yupo mahali hapo. Amen. Leo kwa angani, Roho wa Mungu atawakamata angani. Amen. Wakitokea nchi kavu atawakamata nchi kavu. Amen. Hii inasema basi naye akavua nguo zake, akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Roho Mtakatifu akamaliza kazi. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Alienda kukamata na auwe Daudi, akaishia kutabiri, akaishia kufanya kazi ya Mungu. Na Mungu akataka kumchapa kiboko kizuri sana, akamvua nguo, akamweka uchi mbele ya watu wale wote wale. Yeye ni mfalme, unajua, ni mfalme wakati huo. Mungu akamvua nguo. Usicheze na Mungu. Mwambie jirani yako usicheze na Mungu. Anapoamua kubadilisha habari mbaya, haijalishi hiyo habari mbaya nani anaifanya, atamvua nguo. Haleluya. Nasema watavuliwa nguo katika jina la Yesu. Watavuliwa nguo mchana katika jina la Yesu. Wale wote wanakuja, amesema sasa alikuwa na hasira. Kwanza kundi lake la kwanza limeenda halijarudi, kundi la pili limeenda halijarudi, kundi la tatu limeenda halijarudi. Akawa amejaa ghadhabu. Leo hao watu hao watanijua mimi ni mfalme, watajua mimi ni mchawi wa wachawi, watajua mimi ni mganga wa waganga, watajua mimi kweli ni shetani na mapepo mengi. Sasa na Mungu akasema, na wewe utanijua mimi ni Mungu wa miungu, utajua mimi ni Bwana wa mabwana, utajua mimi ni mfalme wa wafalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia, utajua mimi ni mfalme wa wafalme, mimi ndiye niliyekuumba.
Amen.
Mara kuna watu wanapata kiburi mpaka wanasahau kwamba Mungu ndiye aliyewaumba. Na Mungu akasema nitakuonyesha kwamba mimi ndiye niliyekuumba. Akatuma Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipofika akamjaza, akaanza kufanya vitu vya tofauti.
Alipofika pale mahali kwenye kituo kile cha manabii, kavua nguo, kaanza kutabiri mchana kutwa, kalala uchi mfalme. Haleluya. Nasema yuko adui Bwana atamlaza uchi katika jina la Yesu. Yuko anayekutafuta ambaye ana kiburi sana. Nasema ana kiburi sana. Huyo ajiandae kulala uchi katika jina la Yesu.
Amen.
Ajiandae mchana kweupe kutembea uchi katika jina la Yesu.
Amen.
Maana Mungu amemuonya mara ya kwanza, alitakiwa ajue hiyo sehemu hapana. Mara ya pili Mungu amemuonya. Mara ya tatu Mungu amemuonya. Sasa imetosha. Mwambie sasa imetosha. Sema sasa imetosha. Sasa imetosha. Sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kutana na huyo mkuu wa maadui. Kutana na huyo mkuu wa watesi wangu. Kutana na huyo mkuu wa wale wanaonitafuta. Wanaotafuta ndoa yangu, wanatafuta kazi yangu, wanatafuta biashara yangu, wanatafuta afya yangu, wanatafuta maisha yangu, wanatafuta nyumba yangu. Roho Mtakatifu, kutana naye popote alipo, popote alipo, popote alipo, popote alipo, popote alipo, aliyeko juu, aliyeko chini, aliyeko mbele, aliyeko nyuma, aliyeko kushoto, aliyeko kulia. Kutana naye, kutana naye, kutana naye, kutana naye.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu, kutana naye.
Amen. Amen.
Yaka pa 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 pa. Yaka pa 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 pa. Yaka saka popo sika yaka. Oro yaka saka popo sika. Baba, kutana naye, kutana naye, kutana naye.
Yes. Yes.
Popote alipo, popote alipo.
Yes. Yes.
Anayeongoza magonjwa, unatoa ugonjwa, Mungu anakuponya, anarudisha.
Yes. Yes.
Mungu anaponya, anarudisha. Mungu anabariki, wanaharibu. Mungu anabariki, wanaiba. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, imetosha. Wavuliwe nguo, wavuliwe nguo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, katika jina la Yesu.
Oh.
Amen. Amen. Hapo ni pale Mungu anaposema sasa watanijua mimi ni Mungu wako. Watanijua mimi ni Mungu wako. Watajua kwamba mimi niko pamoja nawe. Watajua kwamba nimekuita kwa jina lako. Watajua kwamba ni mimi naifanya kazi pamoja nawe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wamekujaribu mara ya kwanza, Mungu amewavumilia. Wamekujaribu mara ya pili, amewavumilia. Wamekujaribu mara ya tatu, wamevumilia. Wamesema sasa inatosha. Anataka kuwavua nguo. Na mimi nasema awavue nguo katika jina la Yesu. Awavue nguo katika jina la Yesu. Awavue nguo katika jina la Yesu. Yakapoposika. Haleluya, haleluya. Biblia inasema akawalaza chini. Nasema walale chini kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Kama ulivyomfanya Sauli. Kama ulivyomfanya Sauli aliyekuwa anatafuta kumwangamiza Daudi, kumwangamiza Samueli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu umwaibishe, umwangushe, umvue nguo, alale chali, alale chali, alale chali, alale chali, akiwa uchi, katika jina la Yesu. Popote alipo huyo mkuu wao, mkuu wa watesi wangu, anayetesa ndoa yangu, anayetesa kazi yangu, anayetesa biashara yangu, anayetesa huduma yangu, anayetesa kanisa, popote alipo, popote alipo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aje juu yake, aje juu yake, aje juu yake. Amen. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, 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 yote
Simama, simama.
Geregere. Aliyekuwa anafuata ndoa yako yuko chali sasa. Amevuliwa nguo katika jina la Yesu. Amevuliwa nguo katika jina la Yesu. Haleluya. Hiki ninachokisema naomba ukichukue, maana kinakuwa hivyo ninavyokisema. Nasema, nalisema hili neno katika Bwana. Ambaye anakufuatilia, awe pepo, awe nini, whatever, atapigwa chini, atalala chini, atavuliwa nguo. Nasema maana yake ataaibishwa aibu mbaya. Atapata aibu mbaya. Haleluya. Haleluya. Na hiyo itampa nidhamu ya kudumu. Itampa nidhamu ya kudumu. Unakumbuka kitendawili chetu? Unakumbuka kitendawili chetu? Kitendawili. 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 Yuko Agano la Kale. Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka mpe barua za kwenda Dameski. Umefika Matendo ya Mitume sura ya 9. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Huyu ni Sauli mwingine wa Agano Jipya, sawa? Yule Sauli wa Agano la Kale alikuwa anataka kuwaua wanafunzi wa Bwana, Daudi, Samueli. Bwana akamwendea kuhani mkuu. Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti wasione mtu. Lakini akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu, kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Anasema nimesikia habari za mtu huyu, mabaya mengi. Kwa hiyo alisikia habari mbaya za mtu huyu. Kwa amesikia ni agent wa habari mbaya. Kwa hiyo huyu ni Anania anamwambia Yesu, huyu ni agent wa habari mbaya. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani, awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yapaswayo kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba ni mwana wa Mungu. Piga makofi kwa ajili ya hiyo point. Wasema mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba ni mwana wa Mungu. Na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, siye huyu aliyewaharibu watu walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akathibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Oh, haleluya, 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 haleluya. Habari mbaya imekuwa habari njema. Alikutana na Yesu, haikutosha. Akawa kipofu, haikutosha. Akafika, Mungu akamwambia nenda kamwekee mikono apate kuona. Alipofika akamwekea mikono, akasema jazwe Roho Mtakatifu. Alipojazwa Roho Mtakatifu, vile magamba kwenye macho yake kulikuwepo na magamba yakadondoka chini. Akatizama vizuri, akaamka, akala, akakaa vizuri, akabatizwa. Baada ya hapo siku chache tu, Biblia inasema kwamba akaanza kuhubiri. Mara akaanza kumhubiri Yesu katika masinagogi. Alikuwa anaenda kwenye masinagogi kuwaua wale waliokuwa wanamhubiri Yesu. Alisimamia kifo cha Stefano. Stefano akapigwa mawe mpaka akafa. Sauli akiwa amesimama pale kama in charge, na akawa anaingia nyumba kwa nyumba akiwashika Wakristo na kuwaua. Na akafika mahali akaona wale Yerusalemu hawamtoshi, ameua vya kutosha, haitoshi. Akasema sasa niende na Dameski. Akaenda nchi nyingine akatafuta kibali na barua ili akasafishe huko nako. Kila atakapoingia akimkuta mtu anaitwa Mkristo akamate apeleke Yerusalemu wakamuue. Kwa sababu ndio ilikuwa kazi yake. Biblia inasema akakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu akamwambia, mbona unanitesa? Mbona unaniudhi? Akaondoka akampiga upofu pale. Alipoondoka pale akaenda Dameski, haoni. Sema haoni. Ninasema wanaokutafuta wapigwe upofu katika jina la Yesu. Wanaokutafuta wapigwe upofu katika jina la Yesu. Wapigwe upofu kwa damu ya Yesu. Wapigwe upofu kwa jina la Yesu. Wapigwe upofu. Watafute nyumba yako wasiione. Watafute kazi yako wasiione. Watafute ndoa yako wasiione. Watafute watoto wako wasiwaone. Watafute mke wako, mume wako wasimuone. Watafute karama yako wasiione. Watafute huduma yako wasiione. Wakitafuta fedha wasiione katika jina la Yesu. Wapigwe kwa upofu. Haleluya. Haleluya. Akapigwa, hawezi kuona tena, akashikwa tu mkono akaingizwa Yerusalemu. Ikabidi aanze kuomba. Kwa kwenye maombi Mungu akaona huyu ameanza kupata akili. Kaongea na Anania, nenda, kuna chombo changu kiko mahali nimekiteua, akijaanza kazi. Kaenda akamwekea mikono, alipomwekea mikono akabatizwa, akajazwa Roho Mtakatifu. Hapo ndipo mabadiliko yalipokuja. Haleluya. Haleluya. Sio tu kwa kukutana na Yesu. Lazima ukutane na Yesu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu bado. Unanielewa ninachokisema? Bado. Petro na wenzake mitume walikuwa na Yesu miaka 3, wanakula naye, wanalala naye, wanatembea naye, wanaenda naye huku na huku, wanaona ile miujiza inayotendeka, wanaona ukuu wake, wanaona nguvu zake, lakini akili zao zipo, huyu bwana atanifanya kuwa mkuu wa jeshi, huyu atanifanya kuwa waziri wa hiki, lakini akili zao zipo hapo tu, hawaelewi kitu. Kwa nini? Hawajajazwa Roho Mtakatifu. Wako na Yesu, wanatembea naye, wanaona kazi zake, wanaona miujiza yake, wanaona yote anayoyafanya, lakini hawaelewi. Kwa nini? Hawana Roho Mtakatifu. Mpaka anakufa hawaelewi. Anawaambia maandiko hawaelewi. Mpaka anakufa, anafufuka, bado hawajaelewa. Anakutana na wanafunzi wake, wanaenda Emmaus. Wanaenda Emau, wanaongea habari za Yesu. Yesu anajichomeka pale katikati, anaanza kuongea nao. Jamani, mnasemaje? Ah, wewe vipi wewe? Hujui mambo yaliyotokea Yerusalemu? Anaambia Yesu anawaambia mambo gani hayo? Angalia kitabu cha Luka sura 24 pale. Anaambia mambo gani Bwana? Anasema Yesu wa Nazareti, jinsi alivyofanya mambo makubwa, lakini wakuu wetu, makuhani wetu unaona wakamuua, lakini amefufuka siku ya tatu. Yesu akawasikiliza. Akamwambia jamani, hivi nini ambacho hamjui? Angalia kuanzia Agano la Kale, habari hizi zilisemwa, ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi. Akawafunulia maandiko, anawaambia kuhusu yeye, hawaelewi.
Mpaka wamefika pale, wameingia nyumbani kwao, wakati wa kuumega mkate, Biblia akasema wakafunguka macho, wakamwona, huyu kumbe ni Yesu, akatoweka. Kama hauna Roho Mtakatifu ni shida. Nasema ni shida, tena sio shida ndogo, ni shida. Yesu amekufa, amefufuka. Wanafunzi wameambiwa habari, bado hawaamini. Petro na wenzake wamekaa pale, sababu wenzetu tukavue samaki, turudie kazi yetu ya zamani. Kwa nini? Hakuna Roho Mtakatifu. Wanaenda kuvua usiku kucha, hawapati kitu. Kwani hawajajaa? Habari bado ni mbaya kwenye maisha yao. Uko na Yesu ndio, umeokoka ndio, kama hujajazwa Roho Mtakatifu, habari mbaya bado ni fungu lako. Ninasema ujazwe Roho Mtakatifu, habari mbaya iwe habari njema katika jina la Yesu. Habari mbaya ikawe habari njema katika jina la Yesu. Amekaa nao miaka mitatu, anaondoka, anawaambia msitoke Yerusalemu. Hapa ninavyowaona hivi hamwezi kufanya lolote, mbaki Yerusalemu, mjazwe Roho Mtakatifu, akili zenu zibadilike, mawazo yenu yabadilike, mitazamo yenu ibadilike, hofu zenu ziondoke, mipango yenu mwachane. Mliokuwa na ujuzi wa kuvua samaki, huo ujuzi utauweka pembeni. Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, utakuwa unakimbilia ujuzi wako. Kama unajua kuuza samaki, ukienda kuhubiri injili kidogo tu mambo yakileta unafikiria kuuza samaki, unarudi kuuza samaki. Wewe kama una ujuzi wa kufyatua tofali, ukienda huko unafikiria tu ule ujuzi wako. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja akakujaza, anakufanya kuwa mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sauli akabadilika. Yule aliyekuwa anatisha, yule aliyekuwa anaua wanafunzi, yule aliyekuwa anawaburuza, yule aliyekuwa anaamuru mauaji yakatokee, sasa amebadilika, amekuwa mtu mwingine. Akaanza na kuhubiri Yesu Kristo. Unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Na ikawe fungu lako katika jina la Yesu. Naomba leo usiondoke mahali hapa bila kujazwa tena na tena katika jina la Yesu. Ukajazwe na Roho wa Mungu na ukafanye mambo makubwa yapitayo akili zako na ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie wetu kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu na habari mbaya, kwa kuwa huyu ndiye mbadilisha habari mbaya, akiwa ndani yako, akiwa pamoja nawe, akitenda kazi na wewe, habari mbaya zitabadilishwa na utakuwa na habari njema.